Rahim.
Mimi kwa majina naitwa Abdallah Shaban Farijala, ni mtoto wa mwisho wa marehemu mzee Shaban Farijala.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Almarhumu mzee Shaban Farijala yeye alikuwa ni veteran katika wale askari waliopigana vita kuu ya pili ya dunia, akitokea kwao alipozaliwa kwa upande wa mama yake ambayo ni Sumbawanga, lakini baba yake yeye alikuja kutoka Sudani. Baba yake mzee Mahmud Farijala naye alikuwa ni askari vile vile, askari wa Kijerumani ambao walikuja hapa kwa ajili ya vita kuu ya kwanza ya dunia. Kwa hiyo mzee Mahmud Farijala naye alikuwa ni askari na amepigana vita kuu ya kwanza ya dunia. Lakini na mzee naye babangu mimi mzee Shaban Farijala yeye amepigana vita kuu ya pili ya dunia. Walitoka hapa East Africa wakaelekea Abyssinia, Ethiopia hapo leo, wakaenda mpaka Bama, wamepigana India, wamepigana nchi nyingi tu. Na mzee alhamdulillah aliingia vitani akiwa na umri kidogo umekwenda, miaka kuanzia 30 kuendelea, 35 kuendelea, kwa sababu yeye alizaliwa mwaka 1916. Kule vitani yeye alipata bahati ya kuwa platoon commander katika watu wa East Africa, ama niseme kwa Afrika ndio walikuwa ni wachache, ama ilikuwa hakuna kabisa mtu anaweza kuwa na cheo cha platoon commander, kwa sababu hivi vyeo walikuwa wanapewa wale wazungu wenyewe, wale Waingereza wenyewe ndio walikuwa wanajua nani hawa wanakwenda kusimamia huku, ndo wanakuwa platoon commander. Kwa hiyo ile ilikuwa ni B Company 6 Battalion, 6 Battalion ambao walikuwa kule Bama, na hii ilikusanya watu wengi sana wa kutokea huko East Africa. Kwa kumbukumbu zangu, walokuwa wapiganaji wa kutoka Dar es Salaam, nikiwakumbuka kina marehemu Ali Sykes mzee, na wao walikuwa wanakutana mara nyingi, na mimi nikiwasikia kina Abdul Wahid Sykes ambaye mzee naye walikuwa wanakutana pamoja, wanazungumza, wanafahamiana. Na hawa kina Abdul Wahid na Ali Sykes, nafikiri hawa watu wameshaelezwa sana katika watu wa history, nafikiri mnawafahamu, lakini kwa haraka haraka nao walikuwa ni askari. Kwa hivyo mzee yeye mambo mengi Bama kule yalimkuta ama yaliwakuta askari kwa kipindi hicho. Mzee alikuwa na makovu ya risasi takribani matatu, na akieleza kwa haraka haraka mambo yalokuwa kule, ndo mambo ni mengi. Kuna kitabu kimoja cha jeshi, watu wa jeshi walikuja Tanzania Legion and Club alikumhoji, aliandika kitabu cha jeshi, sikumbuki ni mwaka gani, lakini ni katika mwaka ambao alikufa yule bwana akiitwa General Chakaza Abdallah Twalipo, kwa sababu yule Abdallah Twalipo naye alikuwepo kule vitani, mzee alikuwa akielezea. Na Abdallah Twalipo ni katika watu ambao walitoa mchango mkubwa sana kuhusiana na hawa askari waliopigana vita kuu ya pili ya dunia. Na mzee yeye baada ya mambo mengi kupita kwa hapa Dar es Salaam, historia yake anasema mwenyewe alikuja ni takriban ilikuwa ni mwaka 40, 48 ama 49. Manake vita ilivyoisha alirudi kwao Sumbawanga, baadaye akaenda Tabora, akawa pale station master Tabora, Tanzania Railways and Harbours kipindi hicho. Na baadhi ya document zipo nyumbani zinaonyesha hivyo. Baadaye akatoka kule akaja Dar es Salaam akiwa ni mwajiriwa, akapata ajira katika City Council. City Council akaajiriwa kwa sababu Tabora School alisoma na alipata kusomea masomo ya engineer. Kwa hiyo mzee hapa ni katika watu wa mwanzo kabisa, katika waajiriwa wa mwanzo kabisa wa City Council.
Na amefanya kazi pale mpaka mwaka 74 ndo akastaafu. Kwa hivyo ukiangalia katika mwaka ambao mzee aliingia Dar es Salaam, huwezi ukamtoa katika wapigania uhuru wa nchi hii. Huwezi kumtoa. Kuna picha iko nyumbani ya mwaka 64, maasi ya jeshi yale. Wenyewe wanaita New Street, kipindi kile walikuwa wako New Street. Ile picha mimi ninayo, mzee kaiacha ipo, maasi ya jeshi yale mwaka 64. Lakini huko nyuma ameshiriki sehemu nyingi kwa nafasi yake, japo alikuwa ni mwajiriwa kipindi hicho wa serikali ile ya wakoloni, lakini alikuwa anajua ana play part yake vipi. Kuna wakati anaingia kwenye siasa za mchanganyiko, kwa sababu kipindi hicho nadhani mnakumbuka kwamba siasa zilikuwa zinapatikana katika misikiti, na mzee wangu mimi alikuwa anakaa mitaa ya Lindi, alikuwa anakaa mtaa wa Lindi huku karibu na msikiti wa Kipata, japo sikumbuki kabisa ni nyumba gani, lakini wakubwa wanajua. Kwa hiyo alishiriki sana tu, na kuna baadhi ya misikiti aliijenga yeye kwa uwezo wake yeye binafsi, kwa sababu kipindi kile kujenga misikiti nayo ilikuwa ni mtihani, akiwatumia wafanyakazi wa City Council baada ya muda wa kazi. Aliniwahi kunihadisia hata msikiti wa Idirisa alishiriki, kanihadisia. Alikuwa anakaa na mashehe kama hivyo. Kwa hivyo leo tukizungumzia Tanzania Legion and Club, ambaye mzee alipata kuwa mwenyekiti akichukua uongozi kutoka kwa mzee Barakat. Mzee mmoja alikuwa pale Upanga nyumbani kwake, mzee Barakat alikuwa mwenyekiti wa Tanzania Legion. Kwa hiyo mzee alichukua mwaka 1998 baada ya mzee Barakat kuwa anaumwa sana, ikabidi akaachia. Kwa hiyo mzee wangu akaongoza pale 98, 99, 2000 mpaka 2001 hapa naye akapata ugonjwa, akaanza kuumwa stroke. Na kipindi hicho nakumbuka alivyoanza kuumwa, mimi sehemu nyingi sana nilikuwa nikienda naye katika zile sikukuu za mashujaa, nikienda naye. Kipindi kile cha Rais Mkapa alikuwa yuko karibu sana na mzee kwa nafasi zao. Lakini masikitiko yangu kwa sasa hivi ni kuhusiana na Tanzania Legion. Tanzania Legion and Club ni kwa sababu wazee asilimia kubwa wameshaondoka. Wazee wameshaondoka, lakini familia zao wapo ama tupo. Watoto wa hawa viongozi ambao walipigana, hawa askari mashujaa, kwa sababu wanakumbukwa wale mashujaa, hawawezi wakakumbukwa wao, vizazi vao vikasahaulika. Kama alivyosema, kuna gazeti liliandikwa, gazeti la Kiingereza, nilipata kuliona wakati nafanya kazi. Mimi pia nishafanya kazi Tanzania Legion pale. Nilipata kuona gazeti ambalo King George mwenyewe alitamka kwamba atawasaidia kuwatunza na hatowasahau familia zao pia wale wazee. Lakini leo masikitiko yangu, watu wa Rita wanaingilia, wameingilia pale, lile jengo limevunjwa. Watu walikuwa wanataka kufanya utapeli na serikali ipo. Sasa hivi watu wa Rita mpaka wanafikia stage wanasema kabisa kwamba kwa katiba ya Tanzania Legion hawa familia hawahusiki, wakati wazee wetu wamekufa na makovu ya risasi. Haiwezekani. Ile mali ya Tanzania Legion sio mali ya serikali hii ya jamhuri. Ile mali ilikuwa ni mali ambazo zilikuwa ni za wale askari waliopigana vita kuu ya pili ya dunia, moja kwa moja ni mali zao. Kwa hiyo kama ni mali zao lazima watarisiwa. Sasa hamwezi kusema kwamba nyinyi Rita kwa sababu ni taasisi ya kufilisi sijui na kusajili na wherever it is, lakini kwamba zile mali lazima ziwe na warisi, haziwezi kufilisiwa, haziwezi kutaifishwa. Wale wazee wetu wamepigania, wamepambana, wameriski maisha yao. Sasa waliobaki ndo hao wamerudi, na zile mali ukiangalia ziko Tanzania nzima, lakini hizi chache zinazofahamika Ndo hizo, ndo hili jengo ambalo liko mtaa wa Morogoro Road na Mazengo. Morogoro Road na Mazengo Street. Lile ni jengo la askari waliopigana vita kuu ya pili ya dunia Tanzania nzima. Leo kuna mtu mwekezaji alipatikana, wakasema litatengenezwa gorofa kubwa, zitakuwa sharing na hivi na hivi. Lakini mimi nimuombe, kwa sababu katiba ya Tanzania Legion, mlezi mkuu ama patron mkuu ni rais ambaye ndo amiri jeshi mkuu. Na ukiangalia katika bodi ile ya wadhamini, mkuu wa majeshi anakuwa ndo mwenyekiti wa bodi ya wadhamini. Ni katiba ya Tanzania Legion. Sasa ukiwa unataja hawa watu ni watu wakubwa, hawawezi, mi sitarajii kuona kwamba patron ambaye ndo mlezi wa Tanzania Legion anaacha Tanzania Legion inapotea. Mimi kwa haraka haraka nakumbuka, na nilikuwa hata baba yangu marehemu akiwepo, kuna shamba lilinunuliwa Bunyokwa huko Tabata Segerea. Shamba lilikuwa lina heka takribani 100 kama na 20 hivi. Leo ukienda pale unakuta watu wameshafanya ni makazi, na wote ukiwauliza wanadai kwamba wameuziwa. Kwa hivyo kwa hayo machache nilikuwa tu nimependa kuelezea kidogo history ya askari huyu ambaye alikuwa ni kamanda katika hiyo vita kuu ya pili ya dunia, Mzee Shaban Farijala. Basi asanteni, wakati mwingine.